Kikao cha kupambana na mihadarati pwani ya Kenya kimefanyika mjini Mombasa na kuhudhuriwa na mkurugenzi wa bodi ya mamlaka ya kupambana na vileo Farida Rashid. Kikao hicho kinanuia kukabili utumizi wa dawa za kulevya pwani ya Kenya. Viongozi wa dini wakiwemo maimamu na mashehe walialikwa ili wafunzwe jinsi ya kutoa hamasa dhidi ya dawa za kulevya kufuatia uhusiano wao na jamii.
Ukiangalia wanaoathirika wengi ni watoto wa jamii yetu, na tukaona tumejibidisha, tunaenda mashule kufundisha, tunaenda kwa jamii, lakini tukaona kiungo muhimu ni kuwashika hawa viongozi wa dini, kwa sababu wao wako misikitini, wao ni wazazi na wanaokwenda kuswali ni wazazi na vijana pia pale.
Farida amesema mihadarati imechangia pakubwa vijana kuasi masomo na kujiunga na uhalifu.
Kwa hivyo tukaona ni muhimu tuelimishe wao, wakitoka hapa wakenda na wao wajue watangaza nini kule chini mashinani. Wajua anayeumia zaidi ni mama nyumbani. Kwa hivyo pia tumesema baada ya kuwafundisha hawa tunaleta maustadh ambao pia tutawafundisha kama kina mama wajue athari za drugs ni nini, wachukulie umuhimu, kwa sababu watu hawachukulii umuhimu, hawajui mtoto anaenda wapi, mtoto anafuatana na nani, mtoto anaenda shule kujulia, hawaendi.
Farida amewataka wazazi kuchukua majukumu yao ya malezi ipasavyo ili kuzuia vijana kutafuta mafunzo ya maisha katika mitaa.
Tunawahadharisha, tunawapa training ya kuonyesha wafanye vipi na waongee vipi na watoto, na hakika nafikiri ulimwengu mzima wajua kama mongoka ndio imeathiri watoto wetu wale wadogo kabisa, kwa sababu miraa inaliwa openly, hakuna ambayo ziko kwenye neighborhood, kwenye majumba center of majirani, watoto wanaona, si mama si baba si mtoto, ameshika mfuko wake anakula, anatafuna kama mbuzi. Yule mtoto anaona haina madhara yote, na yeye pia anaigiza, anachukua na sampuli ile ile. Ndio tunajaribu tuweze tutapunguza vipi haya madhara yasienee mitaani.
Meneja wa NACADA eneo la Pwani George Karisa amesema ili kufaulu katika vita dhidi ya mihadarati ni sharti viongozi wa dini na wazazi wahusishwe ili kizazi kijacho kinusurike.
Lengo kubwa la kuhusisha viongozi wa kidini ni kwamba huwaga mwanzo tunaamini sana mambo ya kuzuia, prevention, kwa sababu hatutaki sasa tungojee mpaka tatizo limefika mpaka limefika ile kiwango cha mpaka tupeleke watu kwa rehab, lakini hawa watacheza wana bigger role ya kufanya upande wa prevention, kwa sababu kama tungekuwa tunashikana mkono tangu kitambo kuzuia vijana wetu wasianze katika kujiingiza katika hii madarati, basi hata ile idadi tu sasa ingekuwa labda iko chini. Kwa sababu tukiangalia Mombasa County, tatizo kubwa tulionalo sana hapa ni utumiaji ya hizi tunaita hard drugs, kina heroin. Hizo ndio tatizo kubwa sana ambazo sasa ukilinganisha na kaunti zote, basi Mombasa County iko mbele katika utumiaji wa heroin. Utumiaji wa madawa ya kulevya yameanza katika umri mdogo sana. Tuko na watoto ambao pata wa darasa hata la 4, kuanzia darasa la 4 miaka 10 watu wameanza kutumia mihadarati.
Naomba viongozi wenzangu wa kidini na viongozi wenzangu ambao hawako hapa tuweze kulichukulia umuhimu sana, kwa sababu ni swala ambalo kwamba limeathiri jamii ya kipwani. Maanake kuna wale ambao ni corrupt police wanakwenda kule kwenye madawa kulevya, badala kuwashika wanachukua kitu na wanaendeleza ule nini uuzaji.